Kwa wakazi wa kijiji cha Rwanyange katika eneo bunge la Imenti Kaskazini, kaunti ya Meru wameandamana wakitaka kuondolewa mara moja kwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Rwanyange baada ya mwanafunzi wa darasa wa gredi ya 7 katika shule hiyo kutumbukia kwenye tangi la maji na kufariki papo hapo.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kijijini Rwanyange katika kaunti ya Meru. Ghadhabu ya wakazi baada ya mwanafunzi wa gredi ya 7 kusemekana kutumbukia katika tangi la maji katika shule ya msingi ya Rwanyange na kufariki katika mazingira tatanishi.
Asiingie kwa shule yetu tena, na tukimuona tukikiwa wazazi, haki ya Mungu tutaua kivenji.
Wakazi hawa wameghadhabishwa na kile wanachodai ni mwalimu huyu kuwapeleka wanafunzi kuteka maji kutoka tangi hilo lenye kiasi cha lita milioni 2 bila kujali usalama wa wanafunzi hawa.
Kungekuwa na tap, huyo mtoto angekufa. Tukiwa wazazi wa kutoka Rwanyange tuko na uzungu sana.
Sasa wazazi hawa wanataka serikali kumhamisha mwalimu mkuu wa shule hiyo kwa tuhuma za usimamizi mbaya wa shule.
Ni huyu mwalimu tuondolewe juu maana hakuna maendeleo tunapata kwa hii shule yetu.
Huyo mwalimu atoke kwa hii shule.
Juhudi zetu za kumsaka mwalimu huyo hazikufua dafu. Samira Mohamed, TV47.
Kwingineko.